Huyu Enoshi anaitwa Enosh Seth Adam kwa sababu ametokea kwenye ukoo wa Adam, na ukoo unakuwa na majina mangapi? Matatu. Unapokuja kwa Kenan, Mahalaleli na Yaredi. Kwa hiyo ni Yaredi, Mahalaleli, Kenan. Tayari huo ni ukoo mwingine. Ule juu ni ukoo mwingine na huu ni ukoo mwingine. Ule juu namba moja ni ukoo wa Adamu. Lakini tunapokuja namba mbili ni ukoo wa Kenan. Na unapokuja kwenye namba tatu unamkuta Henoko na Metusala na Lameki. Kwa hiyo ni Lameki, Metusala, Henoko. Kwa hiyo ni ukoo wa Henoko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapokuja kwenye vizazi, vizazi vinatokea kwa baba na mama. Lakini unapokuja kwa habari ya ukoo, ukoo unatembea kwa baba. Kwa hiyo majina matatu matatu uelewe, yani ni koo zinatajwa nini? Koo. Lakini kule kwingine tunaangalia nini? Vizazi. Na hapo ukiendelea kule chini ameacha kutamka ukoo, ameanza kutamka nini? Vizazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia sio gazeti na Biblia sio kitabu cha hadithi. Biblia ni kitabu chenye uhai ndani ambacho mambo yote unayoona chini ya jua hakuna ambalo liko nje ya Biblia. Lile lililofanyika, linalofanyika na litakalofanyika. Hakuna jambo ambalo litatoka nje ya Biblia. Nenda rudi, mambo yote yatatoka kwenye nini? Kwenye Biblia. Mimi naitwa Ernest Aaron Nguvila. Yako hayo matatu. Ernest Aaron Nguvila. Ina maana natokea kwenye ukoo wa nani? Wa Nguvila. Na majina ni mangapi?
Matatu.
Sasa mimi nazungumza kwenye Biblia. Utakuta kwenye jamii tunazoishi kulitokea mvutano. Kulitokea nini? Mvutano. Na kulipotokea mvutano ni ile miaka ambapo nuru ya neno la Mungu haikuwepo. Wakaanza kugawana kwamba hapana, huyu atumie kwenda kwa mama na huyu atumie kwenda kwa mama, kwa sababu ya kulinda koo, kwamba ukoo huku utapotea na huku utakuta mwingine anachukua kwa mama, mwingine anachukua kwa nani? Kwa baba. Lakini leo tunajifunza kwa habari ya neno la Mungu ya kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika ambacho hakiko kwenye Biblia. Wapagani wasiomjua Mungu wana majina matatu. Wanaomjua Mungu wana majina matatu. Lakini hata wa dini zingine ambazo sio Ukristo wana majina matatu. Serikali inatambua majina matatu. Kwa nini? Hiyo siri iko kwenye neno la Mungu. Serikali inashughulika na ukoo pasipo kujua. Na unajua hayo majina matatu huwezi kupotea. Na katika hayo majina matatu hatuwezi kugongana, lazima tutatofautiana. Zitaonekana koo mbili tofauti. Lakini ukija kwa habari ya vizazi, kwani kuna kina Grace wangapi hapa? Wakina Grace wako wangapi? Wako wawili. Mimi nawafahamu watatu. Kina Grace humu ndani wako wangapi? Wako watatu. Wako watatu. Neema si ni Grace? Si ni vile vile. Ingine umezungumza kwa Kiingereza, ingine kwa Kiswahili. Ila ni jina lile moja. Kwa hata huyu kumuita Neema, kumuita Grace ni sawa tu. Ila wako wangapi? Watatu. Sasa hapo tunazungumza kwa habari ya vizazi, kwamba eti kuna kizazi cha Grace, lakini sasa bado ukitaka kujua yupi ni yupi lazima ujue ukoo. Lazima upate majina mangapi? Matatu. Fulani bin fulani bin fulani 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 bin fulani. Utapata kwamba huyu ni ukoo huu, ni Grace wa ukoo huyu, huyu ni Grace wa ukoo huyu, huyu ni Grace. Ndio maana shule nyingine utakuta kina Grace wako sita. Sasa kinachowatofautisha sio sura tu, hapana, kuna wengine wamebahatika ni wakina Grace wote lakini sura zimefanana. Koo zinatofautisha ambazo ni majina mangapi? Matatu. Walimu wako hapa, sijajua wakati wanaandikisha kama huwa inatokea. Mwalimu, huwa imetokea wanafunzi wamekuja kuandikisha, alafu majina yakagongana, ikaonekana na huyu Ni Eric Wireless Mwaing'ombe na huyu tena mwingine ni Eric Wireless Mwaing'ombe. Huwa inatokea. Huwa ni mara chache. Ni kwamba ni mara chache sana. Kwa sababu lazima ufuatilie kitu gani kilifanya nini kilitokea mpaka majina yakafanya nini yakakamatana namna hiyo. Hebu turudi tena kwenye neno la Mungu. Tumeshaona kwamba huo mstari wa kwanza wa Mambo ya Nyakati unataja kwa habari ya koo tatu tofauti. Kuna ukoo wa Adamu, kuna ukoo wa Kenan na kuna ukoo wa Henoko. Kwenye mstari wa kwanza ni ukoo wa Adamu, kwenye mstari wa pili ni ukoo wa Kenan na kwenye mstari wa tatu ni ukoo wa Henoko. Lakini sasa sisi kama kanisa tunajifunza nini tena zaidi hapa? Rudi kwenye Mathayo ile sura ya kwanza. Kwenye Mathayo sura ile ya kwanza unaweza ukapata maswali mengi ambayo ni ya kusumbua. Mathayo sura ile ya kwanza, mahali pale tuliposoma ule mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Ukoo wa nani?
Wa Yesu.
Ni kama vile anasema kitabu cha ukoo wangu au ukoo wangu. Sasa ukoo wa Yesu jinsi ulivyokaa, tunamwona Yesu, Biblia inamwambia ni mwana wa Daudi. Yesu ni mwana wa nani? Na Daudi ni mwana wa Ibrahimu. Sasa tunazungumza kwa habari ya ukoo. Lakini sasa ukija upande mwingine, mama yake Yesu ni nani?
Mariam.
Na baba mlezi ni nani?
Yusuf.
Sasa hapa mbona hawajasema? Hapa anasema eti kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi. Unaposema mwana wa Daudi, yani ni mtoto wa kiume wa Daudi. Unapokuja tena kule mwana wa Ibrahimu, mtoto wa kiume wa nani? Wa Ibrahimu, ambaye ni nani? Ni Daudi. Na kwenye kitabu cha ukoo, kwenye ukoo, wanapozungumza ukoo wa Yesu, hatuoni wakimtaja Yusufu, wanamtaja Daudi na Ibrahimu. Kwa hiyo huo ni ukoo wa nani? Wa Yesu, ambaye inaonyesha kwamba baba yake ni Daudi, lakini babu yake ni nani? Ni Abrahamu. Ndio tunampata huyu nani? Yesu. Tunazungumza kwa habari ya nini? Ya ukoo.